Ni ya kwamba kama vile nimesikia yule aliyeongea kwa niaba ya Unison ya kwamba SACCOS zinataka kuwekewa sheria moja na ambayo itakuja kukandamiza SACCO zetu. Sisi kama SACCO zote ambazo ziko hapa, we are in county government, we are devolved. Si ni ukweli? Hii kama kuna sheria yoyote ambayo itatungwa, itungwe na kaunti yetu, kwa sababu ile tumeona na vile nimesikia ni ya kwamba national government wanataka kukusanya hii pesa yetu yote watuwekee kwa system moja, ndio wakitaka kuchukua wanachukua polepole, si namna hiyo? Kwa hivyo mimi kama MCA wa Thingithu nitasimama na niambie the national government, wacheni mchezo hiyo ya town, wacheni kutuchezea. Sisi hatuwezi uza mboga yetu, tuuze kuku yetu, tuuze maziwa yetu, tuweke pesa hapa, alafu nyinyi mseme iwekwe mahali pamoja, ndio mkitaka kukula mnakula. Nyinyi mtakubali hiyo? Si ni lazima tukatae?
Ya kwamba Laikipia imeweza kuendelea sana. Tuko na products, watu wameanza si kuuza na kununua pesa peke yake, but they are also adding value. And by adding value it's creating wealth, ni kutengeneza utajiri, na kupitia kutengeneza utajiri, hiyo ni njia moja hata ya kutengeneza kazi kwa vijana yetu. Na kwa hivyo mimi nashukuru sana. Kwa hivyo mimi kwa wale ule wakati tumekuwa pamoja, I'm happy hata wakati huo ndio tuanzishe Lakosof. Hapo hapo ndio tulianzisha kwa sababu ya vikundi vyetu na cooperative zetu, tukaona hazina nguvu hata ya kwenda kwa bank, hawana macollateral ile ya kuomba pesa. Kwa hivyo tukaanzisha kitu tunaita Laikipia County Cooperative Revolving Fund, na wakati ule tulianzisha na milioni 20. Leo hii ile pesa tumepatia Cooperative Revolving Fund is more than 100 million Kenya shillings, ile iko kwa Cooperative Society as a revolving fund at a rate of 6%, and therefore I'm a happy person. Siku ya leo tukicelebrate mambo ya International Ushirika Day, Cooperative Day, I'm happy kwa sababu ya ile progress tumeweza kufanya. Wakati mwingine mimi wakati nilitoka kwa kiti, najua kabla nitoke 2017 kuna zile milk coolers tulianzisha nyingi sana, kuna zile zinaendelea, kuna zingine bado saa hii inafufia hata hazijaanza, na nimetembelea hizo nikianzia hata na Tigithi hii ya siku ya leo, nimetembea leo asubuhi, na maajabu ya kwamba ile milk cooler tuliweka ile system tambo tuliweka 2014 2015, bado unaona unalala pale. Bado tukaongezea pasteurizer ile ya kutengeneza yogurt na kuadd value kwa maziwa, bado inalala hapo. Ile uwekezaji ule tumeweka hapa kama hapa Tigithi Dairy, it is more than 10 million Kenya shillings, ile pale iko pale. Ukienda kwingine kuna mambo kama hayo inaendelea. Jameni, nimesema hivi kabla wakati wangu kuisha, ile kazi yote nilianzisha, kwa sababu mlinipatia nafasi ya pili 2022 nikuje kumaliza zile kazi nilianzia, na kwa hivyo watu wa Tigithi Dairy nakuja hapa this dairy kabla mwisho wa mwaka huu ni lazima tuifungue.
Kuwa na mkutano kama hii ama ushirika kama hii, watu wakawa kitu kimoja na wakajuana. Ukaenda kila pahali ukaona kazi ya kila mtu, and that is the way to build the cooperatives. Hii naye bwana gavana, pesa unatupeaga tunalipa na 6%. Ujue watu kama sisi, mtu kama sisi Nanyuki Cubs, it is good, lakini 3 million na gari moja ina cost 6 million, uangalie masako hiyo iko juu, utaiongeza pesa ngapi? Isiwe ni pesa kidogo, hata haiwezi, hata sisi hatuwezi kuja chukua. Wacha tu enjoy that account of yours, kwa sababu sio ati ni bottom up, na sitaki kurudia hiyo kwa sababu unaisaibidiwa njia nyingine, ati ni kuitunua, unatuinua lakini unainua wengine, lakini ukasema kama Wagichere ako na gari ya 6 million na 8 million, wacha tuachane na yeye. Hata sisi gavana tunataka kuweka kakitu yako kwa mfuko. Kwa hivyo kuwa ukituongeza hata sisi ukajua hii ni watu wa transport ama je hapa Maina, ukiona watu wa boda wako na jukumu ya wako na nguvu ya kununua maplot.
Let them be supported. Isiwe wakipewa kitu kidogo. Ma cooperatives wawe wakivisit hizi SACCO zinaonekana sasa zimetoka hiyo kiwango, sasa zimekuja juu. Kwa hivyo uendelee nayo na kuongeza dau.
Kupata namba yetu ya simu iko pale.
Hiyo sasa imefika kwako, na kuna ingine mingi sana ya hawa wananchi wote. Asante.
Your Excellency.
Haya, tuwapigie makofi vizuri.
Protocol observed. Good afternoon. God is good. Najua tumekuwa tukishirikiana na we really appreciate and we are happy to be.
Asante sana. Tusonge mbele.
Our governor and all protocols observed. Bwana Yesu asifiwe.
For cooperatives. With only 2,500, you can get a
Ladies and gentlemen, good afternoon. Sorry, I'm a bit confused. Good afternoon. I'm the branch manager at CIC Insurance Group. CIC ni kampuni in Kenya, Uganda, Malawi, and South Sudan. I know the last 2 weeks we had to just kuelimisha kuhusu how we can strengthen the credit to our members. We need to ask ourselves, do we want our SACCO to be a spirit? Then we need to make sure that our members are. Ache, ningetaka kusema asante sana. Naitwa Joy na tuko na ofisi yetu Nanyuki Town. My
Services and products for your SACCO. Asanteni.
Asante sana KCB.
Excellency the Governor and all the protocols observed. Good afternoon. It's an honor to be here. Just as and we have personal accident covers that goes as low as 250 shillings. In case a member is getting to get back to your initial position. With hayo machache, thank you very much.
Asante.
My name is Gitimu Christopher. Ninataka kutuma salamu kwa gavana na wageni wote ambao wamefika. Hawa ni wafanyikazi wenzangu, salimieni gavana. Sacco, our asset base is now at 11 billion, contributes almost a third of the GDP in the country. But I want to tell you as in this meeting that SACCO movement is somehow under siege. Not to protect these SACCOs. The SACCOs is the livelihood for all people from the bottom Unison SACCO, including.
So, Mr. Governor and wananchi, afternoon. So I'm from Tower Sacco, a staff, and Tower Sacco is here as an asset base, and you're all welcome. Thank you.
Leo nilikuwa niseme, wacha nisemee hapa sababu si sana. Sasa Your Excellency, mimi nafikiria nimefanya ile kazi ambayo ni chini anatafuta kiti ya MP ama governor. Aha, nikumbushe jina inapotea ni jirani. Iraji senator. Mureu MP wapi? Laikipia East. Kuna mwingine? Unajua anakaaga pande ile.
Haya, the next Nanyuki wakifuatwa na Datima na Rumuruti Laikipia West Transport Cooperative Society.
Governor, so that he can be able to serve you guys na you so that you can enjoy your taxes.